Naam, barabara kabisa. Huu ni wasaa mwingine tena tunakutana kupitia Talent Online TV, lakini pia Talent Sport. Asante kwa wewe ambaye tayari usha subscribe, lakini pia nakutana on notification na kuchagua kuwa mwanafamilia wetu. Nikukumbushe tu kama ndo mara ya kwanza kabisa uende kawa unapata nafasi ya kupitia channel yetu, tunakuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia unaweza kutana on notification. Hii ni kumaanisha kwamba taarifa zetu zote utakuwa unazipata. Basi nipende tu kukuomba niazime macho na masikio kwa takriban dakika chache hizi tuweze kufahamishana kile ambacho tumekuandalia kwenye dawati letu ama meza yetu ya michezo ya Talent Sport ama Talent Online TV. Na basi kama ilivyokuwa ada au kawaida kukusogezea habari za michezo mbalimbali zinazojiri kunako anga za kitaifa, hali kadhalika za kimataifa. Huu ni wasaa mwingine, lakini pia siku nyingine tena tunakutana hapa hapa kupitia Talent Online TV. Na moja kwa moja hebu tuangukie pale ni Yanga pale Jangwani ambapo tunaambiwa ANDRE'A FILECCIO STRAIKA kutoka Ubelgiji kutua Yanga, kocha Yanga aweka wazi bwana we, sawa. Ni kwamba kocha mkuu wa klabu ya Yanga Mbelgiji Luc Eymael ameweka wazi kuwa wamepanga kumsajili mshambuliaji raia wa Ubelgiji Andre Felicia mwenye umri wa miaka 28 anayekipiga katika klabu ya Royal France Borains ya nchini Ubelgiji katika kipindi cha dirisha kubwa la usajili kwa ajili ya kuimarisha safu ya ushambuliaji ya timu hiyo. Nikukumbusha pia Instagram kule unaweza ukatufuatilia kwa jina moja tu ambalo ni Talent Online TV. Ni kwamba ikumbukwe kuwa kwa sasa Eymael yuko nchini Ubelgiji ambapo alirejea baada ya ligi kuu bara kusimamishwa kutokana na mlipuko wa maambukizi ya virusi vya corona. Eymael aliweza kupiga story na aliweza kusema kuwa amepanga kumsajili mshambuliaji huyo ambaye atakuja kuongeza nguvu katika safu ya ushambuliaji ya Yanga, na tayari aliwaachia viongozi wa Yanga jina la mchezaji kwa ajili ya kukamilisha dili hilo mapema kabla ya kuingia kambini kujiandaa na ligi ya msimu ujao. Eymael aliongezea kuwa dili hilo huenda likakamilika kirahisi kwa sababu amewahi kumfundisha mchezaji huyo wakati yupo Afrika ya Kusini. Nukuu, anasema unajua Yanga inahitaji kuwa na mshambuliaji ambaye ni hatari sana kwa timu pinzani. Anasema na nimepanga kumsajili mshambuliaji raia wa Ubelgiji Andre Felicia ama Felicia ambaye kwa sasa anacheza hapa Ubelgiji, na tayari nimeshawapa mapendekezo yangu viongozi wa Yanga kuwa namhitaji mchezaji huyo kwa ajili ya msimu ujao. Anasema kuwa kukamilisha uhamisho wake naona itakuwa ni rahisi kwa sababu nimewahi kumfundisha wakati niko Afrika Kusini, na mimi sioni kama dili hilo linaweza kukwama kwa kuwa nafahamiana vizuri sana na mchezaji huyo na tunaongea vizuri. Ndivyo alivyoweza kusema kocha wa Dar es Salaam Young Africans ambaye ni Luc Eymael ambaye kwa sasa yupo kule kwao nchini Ubelgiji. Sawa kabisa, lakini pia kila jambo lina wakati wake. Wakati dirisha linasubiriwa, ligi ikiwa imesimama, basi kila kitu kitakuwa poa na mambo yatakuwa sawa kabisa. Tumeona hata Simba kule wakihusishwa katika kusajili wachezaji wa kigeni, wengine wa nyumbani. Tumeona wameshakamilisha dili la Hassan Dilunga, lakini pia Saidi Ndemla. Kubwa zaidi ni kusikiliza tu, lakini pia kufuatilia Talent Online TV. Hii ni Talent Sport ambayo inakuja kila siku za wiki masaa 24 siku 7 za wiki tunakwambia hivyo. Kama ndo mara ya kwanza kabisa kuendelea unapata nafasi ya kupitia channel yetu, tunakuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe. Kutana na notification itakusaidia zaidi kupata taarifa zetu siku zote masaa 24. Tunahakikisha kwamba hamna habari zozote za kimichezo zile zinazokupita. Sina la ziada, ni kutakia utazamaji wa vipindi vyetu vingine, lakini pia Instagram kule jina moja tu la Talent Online TV. Nikutakie pia mfungo mwema, Ramadhani Karim.